Kwa majina yangu naitwa Maria Nyumbu, ninakaa kitongoji cha Makuture shuleni, kijiji cha Wamuhusi, kata ya Wadakawa, wilaya wa Mvomero. Kitu ambaye nimependa kusoma na kuandika, ninapenda kusoma na kuandika nione kitu yote ambaye kama imeandikwa naweza kusoma, kama ninaitwa kwenye mkutano naweza kusoma, naweza kuandika. Ndio nimefurahia na mimi nijue kusoma na
Kwa majina naitwa Leonce Elautel Mloka, na mpaka kufikia sasa hivi nina almost vikundi 9 ambavyo nimeweza kuvifikia kwa ajili ya kuwafundisha kusoma na kuandika.
kuandika.
Na katika hivyo 9 kuna vikundi kimoja ambacho nimekitoa kwenye system kwa sababu eneo lile lina tembo wengi sana. Kwa unaweza ukakuta ukafika kwenye kikundi mnaanza kusoma akatokea tembo, darasa linavurugika, kwa hiyo ikawa imeshindikana. Kwa mpaka sasa hivi vikundi 8 ambavyo ndo naendelea navyo.
Changamoto ambayo imenipa ni nipende kusoma na kuandika. Nikipeleka mtoto wangu kwenye kliniki, tarehe ambayo inaandikiwa kwenye kadi sijui. Nabeba tu naenda kutafuta nyumbani watoto wa kunisomea. Kama sijapata nakaa mpaka hiyo tarehe inapita. Nasitukia tarehe imepita ya mtoto. Nikienda naenda kupigwa fine. Sasa naona hapo ndio nimependa kusoma na kuandika na mimi nijue. Halafu nikipeleka mtoto wangu hospitalini kaniambia chukua hii na hii upelete kalete dawa fulani sehemu fulani, naweza nikakosea naingia chumba ambaye hairuhusiwi kuingia. Sasa hapo ndio nimependa.
Sawa, kwenye vikundi vingi vya wafugaji kuna changamoto, wengi wao hawajui kusoma wala kuandika. Unaweza ukakuta kikundi kina watu 30, lakini wanaojua kusoma na kuandika hawazidi wawili au watatu. Kwa kutokana na changamoto hiyo ikaonekana kuna uhitaji wa hawa watu kupatiwa elimu ya watu wazima. Na ndio maana wakati tunaanza program tulikuwa tunaangalia vile vikundi vyenye idadi kubwa ya watu, alafu wengi wao hawajui kusoma wala kuandika. Ndivyo ambavyo tumejikita sana eneo hilo.
Changamoto kwa maana nikitaka kufuatilia maneno ambayo mwalimu amenionyesha naona sina muda. Nikitaka kujaribu kuandika sina nafasi ya kukaa niandike. Sasa nakuwa kuangalia au kufundisha mimi mwenyewe nyumbani naona sina nafasi. Mpaka nije kwa mwalimu ndio nakuja kusoma.
Wengi wao sio kwamba ni masomo magumu, hapana. Sema tunasema wanadai wana kazi nyingi nyumbani, kwamba hata muda wa kupitia unashindikana. Kwa hiyo baada ya kuona wenzao wanafanya vizuri, na wao imani imekuja kwamba wanaweza wakawa kama wenzao.
Tumefanikiwa kupata mwalimu akuja kutufundisha. Sisi ilikuwa hatujui hata kuandika, hatujui hata a. Sasa hivi tunaweza kuandika na kujua kidogo. Ninapenda kukuambia wakina mama wenzangu apendelee kusoma na kuandika, apate mtu kujua sehemu anapita. Kwa maana mtu hajasoma na kuandika ni kama kipofu. Ukiandikiwa hapa usipite, wewe unapita tu. Watu wanakuona kama unakusudia, kumbe hujui.
Pasha, pasha, pasha wote. Moja, mbili, tatu.